Juzi niliuliza jamaa mwingine, sasa wewe umekuwa uongozi 50 years, wewe hauja, barabara ya kwenda kwako ni ya vumbi, umekuwa uongozi 50 years. Kama una akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako, utakujaje kupanga uwe na akili ya kupanga barabara za kwenda kwa Wakenya hii ingine, si ndio? Ati amejitetea. Mnajua vile amejitetea? Amesema hapana, sio 50 years, ni 40. Sasa mimi nataka nimuulize huyo jamaa, okay, wacha niseme nilikosea kusema 50, pengine ni 40, hiyo hiyo umesema, si ndio? Sasa nikuulize tena, in 40 years haujajenga barabara ya kwenda kwako, unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo. Unahitaji miaka 100 ngapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? Na kama unahitaji miaka 100 na hii ya Wakenya, si utahitaji miaka 1,000 ndio uweze kupanga ya kwenda kwa Wakenya wengine? Huyo mtu wako na akili kweli? Turkana hoye! Turkana hoye! Mnasema tuendelee na kazi, nipange barabara ya Lodwar, tujenge stadium, tujenge maneno hii ya airport, nipange mambo ya mafuta itoke chini, Turkana isonge mbele, ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ati alijaribu kunijibu tena, ati akasema ati yeye ndiye alilaunch barabara ya kutoka Kibwezi mpaka sijui inaenda Mbondoni. Hiyo barabara mimi nataka nimwambie huyo mjamaa, hiyo barabara tafuta wajinga, wajinga waliisha Kenya. Hiyo barabara sio wewe ulitengeneza. Hiyo barabara ni mimi na Uhuru Kenyatta tulitengeneza wakati tulichukua serikali, and we have the facts and we have the evidence. Wewe tafuta Wakenya wa kudanganya, akili ya kupanga mambo ya barabara, I am afraid itakuchukua muda kidogo ndio uweze kufikia hapo. Nyie mnanielewa watu wa Turkana? Na tumesema ile serikali ambayo itatoa mafuta hapa Turkana ni hii serikali mlinipatia hii, na nimewaambia wale watu wanahusika na hiyo maneno ya kwamba tunataka kufika December 2026, December next year, malori ianze kutoka hapa kubeba mafuta, kwa sababu tunataka kuweka rasilimali ya Turkana County. Nyie mnanielewa? Turkana mnanielewa? Nimesema December which year? December which year? December which year? Na mimi si wazimu, na mimi si mjinga, I know what I'm saying. Acheni mchezo bwana, ama namna gani? Tunaelewana? Tunaelewana? Kabla hamujajaribu kushindana na mimi, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni maono, tafuteni plan, ndio mkuje tushindane. Kwa sasa wale majamaa watakuja Lodwar, hakuna kitu watawaeleza, watawaambia tu mambo matatu. Watawaambia Kasongo one term must go. Hiyo ni sera ambayo inaweza kubadilisha dunia ya Kenya kweli? Hiyo ni ujinga ama si ujinga? Ni ukumbavu ama si ukumbavu? Mimi nawaambia wale majamaa, please my friends, hakuna nchi itaongozwa na watu ambao hawana ajenda na mpango na sera. Hawa Wakenya wote ni watu wako na akili, wanajua kupima maneno. Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mnapanga kiti ya MCA? Nani anapanga kiti ya mbunge? Nani anapanga ya senator, ya women rep, ya governor, ya rais? Si nyinyi ndio mtapanga? Mtu hama ana ajenda, mtampatia nafasi yoyote? Si huyo ni mtu tutamfukuza mbio mbio, ama mnasemaje? Tuko pamoja? Kwa hivyo wale majamaa wasiwasumbue. Wale majamaa sera hawana, mpango hawana, ajenda maono, hata akili.
Sasa mambo yao ndio hiyo imeishia hapo. Mimi nimesema ya kwamba lazima tubadilishe Kenya and lazima tufanye mambo mawili ya muhimu. Number one, lazima tutoe Wakenya milioni 10 kutoka kwa umaskini, tuwaweke mahali ambapo wanaishi kama Wakenya wengine. Na nasema hivyo kwa sababu in this county of Turkana, 80% of the people in this county live below the poverty line. And that is why we must do whatever it takes to lift 10 million people, including those in Turkana, out of poverty, because it is a must that we must do it as a government. Ati alijaribu kujitetea tena akasema ati oh, kuna barabara ingine alienda kuanzisha sijui Kibwezi kwenda sijui Kitui kwenda wapi. Si mnasikia? Wacha mimi nimwambie huyo jamaa, wacha nimpashe. Hiyo barabara ya kutoka Kibwezi, and you people, you have facts, you can Google. Eh? Kwa sababu wajinga wameisha Kenya bwana. And the internet never forgets. Mimi nataka mgoogle. Tarehe 6 Disemba 2016, mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Tafuta watu wajinga my friend, waambie hiyo story. Nyinyi mnanielewa my friends, si ndio? Ati hawa majamaa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Juzi niliwaambia hawa watu ambao wanajaribu kushindana na mimi, niliwaambia nyinyi hamuna agenda, hamuna maono, hamuna plan, hamuna sera, si ndio? Hata mwingine nikamwambia, wewe umekuwa serikalini miaka 50, barabara ya kwako bado ni ya vumbi. Wewe utapata akili gani ya kupanga barabara ya Wakenya kama barabara ya kwenda kwako ni ya matope na vumbi? Huyo ni mtu ako na akili? Ati amejaribu kunijibu, ati amesema ati sio 50 years, ati ni 40 years. Sasa nimuulize my friend, sasa kwani 40 years ni siku mbili? Unahitaji miaka ngapi my friend? 40 years hujafanya, unahitaji miaka ngapi ndio upange barabara ya kwenda kwako? Kabla hujakuja kushughulika na mambo ya Wakenya, please jaribu kushughulika na mambo ya barabara kidogo ya kwenda kwako.